Hello good people, let me hope you are okay. This is my latest book. Hiki ndo kitabu ambacho kimetoka mwaka huu. For a very long time nilikuwa sijatoa kitabu kipya na watu wengi walikuwa wananiuliza what's going on. So kitabu cha Get Connected, The Art of True Networking ndo kitabu kipya kwa mwaka huu 2025. Na natamani na wewe upate kopi yako usome ili ujifunze namna ya kutengeneza mitandao ya watu sahihi. Always, always naamini kabisa kwamba fursa ziko kwa watu, na hata wewe mwenyewe unaweza ukakubali, tukakubaliana, wewe mwenyewe ukakubali kwamba fursa ulizozipata, inawezekana hata kazi ulizozipata, biashara unazozifanya, unafanya na watu. So there is no way utaweza kukwepa watu. Now, moja ya skills ambazo ni muhimu katika karne ya 21 ni communication skills, ambayo inaweza ikatusaidia kwenye interpersonal skills ili kuweza kutengeneza mitandao ya watu sahihi intentionally, sio kwa bahati mbaya, intentionally. Na tukiweza kutengeneza mitandao ya watu sahihi kwa makusudi, kwa kupanga, utajikuta kwamba network yako imejaa watu wenye thamani. So kitabu cha Get Connected, wakati nakiandika nilikuwa nafikiria mambo mawili. Jambo la kwanza, mtu atakayekisoma atawezaje kujua mbinu za kutengeneza mtandao ya watu sahihi? Lakini cha pili, atawezaje kumaintain na kuleverage hiyo mitandao ya watu sahihi aliyoijenga? For over the years nimekuja kujifunza kwamba watu wote ambao wamekuwa kwenye network yangu wamekuwa ni watu sahihi na wamenisogeza sehemu. Kuna vitu ambavyo nisingevipata kama ningekuwa nafanya peke yangu, lakini kwa sababu niliambatana na watu fulani nikajikuta kwamba napiga hatua kubwa sana. Kuna watu ambao wamenisogeza kwenye upande wa fursa, kuna watu ambao wamenifungulia milango, kuna watu ambao wamenisemea. Na kwa sababu gani? Kwa nini wananisemea? Kwa sababu walinijua. So kwenye kurasa za kwanza kabisa kwenye kitabu hiki kuna kanuni ambayo inaitwa the KLT formula, na hii ndo kanuni ambayo inafungua kitabu chetu cha Get Connected, The True Art of Networking. Kanuni ya KLT inazungumzia know, like and trust. Ni ngumu sana mtu kufungulia milango au kukupa fursa kama hakujui. So cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba watu wanakujua na wewe unawajua. Lakini cha pili is like. People do business or people work with people whom they like. Kama mtu hajakupenda, kama mtu hajakuelewa, ni ngumu sana yeye kukufungulia milango au kukurecommend sehemu fulani. So how do you become likable? Attitude, kuwa na mtazamo, kuwa na character nzuri, hivyo vyote tumevizungumza kwenye kitabu. And then T, trust. Ukishafika kwenye level ya watu kukuamini, basi the rest is history. So know, like and trust ndo kanuni ya KLT, na hiyo ndo inatufungulia kitabu chetu cha Get Connected, The Art of True Networking. Naomba nisikie kutoka kwako. KLT imewahi kukusaidia kwenye maeneo gani? Watu kukujua, kukufahamu, aidha kwenye social media au kwenye mazingira fulani. Baada ya watu kukujua na watu kukupenda na kukuelewa na watu kukuamini, unakuta kwamba hizo ni level tatu tofauti. Kukujua is not enough, kukuelewa is not enough, lakini sales au conversion ya sales Inaanza kuja pale ambapo watu wanakuamini, they trust you. Na ndio maana unaweza ukakuta kwamba mtu anakulipa kabla hata hujamfanyia kazi, au anakulipa kabla hujamletea bidhaa, anakulipa kabla hujadeliver. Hiyo ni level ya trust ambayo tunatakiwa tuwe nayo. And as always, success is a process. Naomba uchukue kopi yako uisome and then you let me know umejifunza nini. Kuna vitu vingi sana ambavyo viko humu ndani. Nimegusia tu kanuni ya KLT na mengine tutajifunza along the way.